Days ba, unajua kulikuwa kuna mitikasi zile za kuzuia utaratibu wa watu kuwa wanaimba afu kwenye show wanapewa pesa ndogo, 300,000, 400,000, 500,000. Sasa hivi nakumbuka juzi kati pia ilikuja issue ya Juma Nature kutakiwa kulipwa sijui 500,000, akamind siwezi kulipwa 500,000. Ulikuwa na ile Kinega movement eh? Ile nayo ilikuwa inajihusisha na mitikasi hii.
Yeah.
Hii mambo ya kupambania sijui watu wanalipwa kiasi viasi vidogo nini na nini. Sasa hivi imekuwa utaratibu, simu ikiita tu, kuna 200,000 hapa.
Naibuka.
Utaki baridi. Hiyo inakuwa ni aje? Kwa sababu kumbe back in the days mlikuwa mnaona kabisa kwamba itafika hatua kumbe watu wanachukulia baridi. Sasa hivi watu ndio imekuwa kawaida, yani kukuita akupe 200,000 uperform, yeye anaona kwake kawaida tu.
Unajua hiyo biashara ni makubaliano, kwa sababu hata hiyo 200,000, hiyo 300,000 kwa tunalipa kipindi hicho, hata 400,000, 500,000, mpaka sasa hivi 500,000 ni kubwa. Yaani namna mtu anaweza kukuita kukupa 500,000 au kukupa 100,000, inabidi umuombee dua kweli kweli. Unaelewa bwana. Kwa hiyo hazikuwa hela ndogo. Hata zamani tulikuwa tunalipa hela kidogo, hatukulipa hela kidogo.
Hebu Dani kwanza. 500,000
Inabidi 500,000 hiyo inabidi ile 500,000 unamtafuta shehe kabisa, mpiga hata kama maulidi.
Inabidi umuombee kabisa.
Nasema 100,000. Mtu akupe 100,000. Kwa hiyo hela, yani hela ina thamani, hela haishuki sana thamani.
kwenye kwenda kuperform.
Kwa hata kama tulikuwa tunalipwa 300,000, 500,000, lakini hata leo hii wanasema wanaitwa wanalipwa 500,000.
Ni kweli.
Sure.
Bwana njoo kwenye harusi hapa kuna 200,000. Sasa unafikiria labda hauna luku hauna nini?
Muheza unapiga hizo show?
Akorogwe.
Yeah, Korogwe I mean.
Mimi sipigagi sheni, nataka nilipwe kidogo afadhali, sitaki kulipwa kidogo. Yaani ile kwamba tumali tu umenilipa tu.
Hata si 500,000 tumekupa jamani Dani.
Sasa ndo tuongee sasa 500,000 tunafanya show nafanya kwa staili gani?
Okay.
500,000 sio ndogo mimi. Kwa hata mtu akikwambia anafanya show mara mwisho mwaka jana.
Mara mwisho ufanya show lini? Mwaka jana.